Kufika wilaya ya Kishapu na kushiriki pamoja katika zoezi la kupanda miti pamoja na wananchi pamoja na wajasiriamali. Nitoe wito sasa kwamba ndugu zangu wajasiriamali, kazi mnayoifanya hiyo ni kubwa na ni matokeo ya miaka 60 ya uhuru. Nimeona viko viwanda vidogo vidogo, vyote hivi viwanda vidogo vidogo. Viwanda vidogo manake kinaanzia hata kwa mkono, kinakuja kwa cherehani, kinakuja baadaye kinakuwa kiwanda kikubwa. Niwapongeze ndugu zangu vijana kule ambao mnatengeneza viatu. Kwa kweli hongereni sana. Hivyo viatu nimeviona ni vizuri na wakati fulani nilinunua. Kwa hiyo ongezeni juhudi kuzalisha kwa wingi, muuze viatu vyenu hata nje ya wilaya yetu na nje ya mkoa. Nitafika kiwandani kwenu kuja kuangalia maendeleo yenu mara kwa mara, na pale mtakapohitaji msaada wangu basi nitajua namna ya kuwasaidia. Akina mama pale, vikundi vya utengenezaji sabuni, vikundi vya usindikaji wa mazao na kuyaongezea thamani, wote nawapongeza. Na hasa sabuni siku hizi. Siku hizi tumeshajenga utamaduni wa kunawa mara kwa mara kutokana na ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo bila shaka sabuni hizi zinapata soko la ndani hapa hapa. Kwa hiyo mkurugenzi, tuwe na tabia ya kununua sabuni ndani ya wilaya yetu, lakini ndani ya vikundi vyetu ambavyo tumeshawawezesha, ili kusudi tunawe maofisini, tunawe majumbani, tuwafundishe familia mbalimbali katika kutumia sabuni kwenye mahoteli na kadhalika. Watu wako wa afya ni vizuri wakaangalia huko, kama kwenye mahoteli tunanawa, lakini pia kila duka hawa watu wafanya biashara madukani wakubwa wakubwa wawe na ndoo za kunawa ambazo zina sabuni zenye nembo ya Kishapu. Itapendeza sana. Kishapu oye!
Oye!
Baada ya kusema hayo, mimi kwa kweli niwatakie siku njema ya leo na sherehe njema, ili tukutane siku ya kilele cha sherehe hizi ifikapo tarehe 9 Desemba katika mkoa wetu wa Shinyanga. Asanteni sana kwa kunisikiliza.